Fungue neno la Bwana katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10, tutaangalia pale. Tutasema kidogo kwa utaratibu. Bado tuko katika siku kadhaa za maombi, lakini takatua pia tuimarishe imani zetu. Nimesema sema kidogo juu ya maombi, nimesema sema kidogo juu ya ukarimu, lakini pia nataka asubuhi ya leo tukumbuke pale tulipoamini. Kumbuka mwanzo wa imani yako, ndio kichwa cha ujumbe wangu. Rudi tu nyuma kidogo. Wengine sasa ni miaka 30 na kidogo, wengine ni miaka 20 na kidogo, wengine ni miaka 10 na kidogo, lakini kila mmoja anajua jinsi alivyoamini. Você volta atrás pouquinho para lembrar o momento de você aceitarmos o Senhor. Você era muito firme. Você era muito carinho por o Senhor. Mas depois você anda, anda, anda dentro da igreja, o costume entra. Aí começa a andar assim normal. Vamos ler Hebreu 10, a partir da 32. Waebrania 10, kuanzia mstari wa 32. Anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tuko miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Si useme amina? Nataka nikukumbushe kidogo mteule, asubuhi ya leo pale ulipoamini, kwa kweli tulikuwa tumevaa sana roho ya uvumilivu. Tulivaa sana roho ya uvumilivu. Hata tuliposhambuliwa, hata tuliponyang'anywa vitu vyetu, wengine tulifukuzwa manyumbani, wengine tulikatiwa majina mabaya, wengine tulizomewa kabisa tukaonekana duni na hatukuwa na kitu chochote, lakini tulivumilia. Jambo la pili, jitoa kwa Bwana. Tulimpenda Mungu na kazi yake. Tulimpenda Mungu na ibada. Tulipenda uimbaji. Tulikuwa hatuna vyombo kama hivi. Hata fedha tulikuwa hatuna. Hata vitenge wa mama mlikuwa hamna. Na sisi wa baba tulikuwa hata hatuna suti. Hata mbuzi tulikuwa hatuna. Yaani tulikuwa tunaishi maisha uma vida. Hoje nós tem tudo, tem tudo. Mas tem tudo tá dormindo. Lá atrás nós não temos nada. Mas era muito firme, muito quente. Hakukuwepo na mtu ana mawazo ya kurudi nyuma. Hakukuwepo na mawazo ya mtu kumbeba mwingine moyoni. Yaani tulijua Yesu anaweza akarudi saa yoyote. Hata mtu akikutukana unamwambia Mungu akubariki. Hata mtu akikudhulumu unambariki tu. Maana tulikuwa tunajua tunakokwenda. Kidogo kidogo tumeanza kusahau kwamba tunaenda mbinguni. Wacha niwakumbushe asubuhi ya leo, pamoja na kwamba Yesu amekawia kawia, lakini yeye aliyesema atakuja, atakuja wala hatakawia. Atakuja saa tusiodhani.
Tulijitoa. Sio kwamba hata sasa hatujitoi, tunajitoa, lakini hailingani na kujitoa kwetu pale nyuma, kwa sababu saa hizi tuna ziada nyingi, tuna asset nyingi. Sio kwamba tutoi, wala si kwamba mimi nawashambulia, mimi nawaambia kumbukeni pale nyuma ili tujiimarishe zaidi. Na mwaka huu kwetu ni mwaka wa urejesho. Tuombe tu Mungu akurudishie hekima na neema na ule moyo wa kumpenda Mungu. Mpende Mungu kwa dhati. Usiangalie mapito, yapo tu, hayataisha. Na afadhali sisi tuna mtetezi humu ndani anayetutetelea na mapito yetu. Walio nje hawana mtetezi. Walio nje wanateseka, walio nje wanadhulumiana, walio nje wanatukanana, na hata mwisho wa kutukanana wanaenda motoni. Sisi humu ndani hata mtu akikutukana unaye mfariji, unaye Roho Mtakatifu. Ukimwendea Roho Mtakatifu anakupanguza machozi. Ukimwendea Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu usiogope. Ukimwendea Roho Mtakatifu anakuambia songa mbele. Ukimwendea Roho Mtakatifu anakutia moyo. Ukija kanisani hapo unakutana na maneno ya Mungu, maneno yenye hata kama mtu mmoja amekuudhi, lakini una 200 wanakuambia nakupenda. Hiyo si fahari jamani. Asifiwe Yesu. Kanisa, naomba tusichoke. Mwokozi wetu yuko mlangoni. Anasema lakini zikumbukeni siku zile za kwanza ambapo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano, mlivumilia mashindano. Sio kwamba makwazo yalikuwa hayapo, yalikuwepo. Binti, mama watu kama sasa, mama wa kwangu huyu, hata tukikwazana, hata tukikoseana, nakumbuka tulivyokaa, kanivumilia, tunachoma soli ya viatu, tunakopa joni maisha. Leo hii Mungu ametubariki, alafu tuje tukosane? Hapana, tuvumiliane tu. Vumilie mwenzako, vumilie mshirika mwenzako, hata kama umesikia amekusema, mwachilie tu. Yaani tusiwe watu wa vinyongo vinyongo, tusiwe watu wa visasi visasi. Samehe tu, maana Yesu akija, ndugu zangu, hautapata chance. Sasa ndio urekebishe. Unaona mwenzako anakukwaza, kaa naye, tengeneza, mbebe hivyo hivyo, mnivumilie tu. Sema ngoja nifunge nikatafute. Hakuna kwenu. Hapana. Zikumbuke zile siku za kwanza tulivumilia. Hata wakati mnachumbiana mlivumiliana tu. Wakati mnajenga msingi wa nyumba mlivumiliana. Wakati mnaanza kutafuta maisha mlivumiliana. Wakati anazaliwa mtoto wa kwanza mlivumiliana. Leo watoto wamekuwa wakubwa, mama wewe unawavuta watoto upande wako tu, anakutunza wewe, hawamwangalii baba. Hapana, tumeokoka. Ifike saa unawaambia watoto hata kama baba yao ni baba asiyeeleweka, lakini we mama umeokoka, huyu ni Mungu. Kumbuka mmeanzaje, ili mgawane tu baraka. Mmegawana shida, gawaneni baraka. Asifiwe Yesu. Kumbuka mwanzo wa imani yako, usisitesite, usiwaze kurudi nyuma, usiwaze kumwacha Yesu. Shida ikiingia ndani ya nyumba, usiwaze kumwacha Yesu. Mwambie Yesu tusaidie shida hii. Mwambie Yesu tuvushe majaribu haya. Mwambie Yesu tuondoe kikwazo hiki. Mwambie Yesu tuondolee hili jaribu. Mwambie Yesu tushikilie. Mwambie Yesu bariki uchumi wetu. Mwambie Yesu bariki watoto wetu. Mwambie Yesu bariki kanisa letu. Waebrania 6:9. Turudi tu nyuma pale. Anasema, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu. Mungu wangu mimi nayemtumikia si dhalimu, hata isahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile, bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi Kwa imani na uvumilivu. Amina. Muidhihirishe bidii hiyo hiyo, muambatane na wenzenu wanaojitahidi. Makanisa yote yenye maendeleo ni washirika wa kanisa ndio wanaopambana kwa sadaka zao, kwa kumpa. Wanatoa kwa moyo wa kupenda, wanatoa kwa bidii. Hata hapa hizi ni sadaka zenu, sadaka za watoto wa Mungu. Kama marafiki wachache wa nje walitusapoti, lakini wengi wenu humu ndani mlihatarisha vitu vyenu, mlihatarisha mali zenu, na leo Mungu anatukuzwa. Sio kwamba tunahubiri tu kila mara kwa kuwashusha, hapana. Mungu anakumbuka, anasema wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Imani leo inajulikana kwa sababu mnasimamia imani. Hata kama hapa na pale mmoja anateleza pale, anachafua imani, mwingine pale anadondoka, msichana mmoja anaibiwa, lakini tumeendelea kutunza rekodi katika kanisa letu ya kufunga harusi nyingi. 2023 tulifunga hapa karibia harusi 8. Ni sifa kwa Yesu jamani. Na hata mwaka huu tutafunga nyingi. Ni sifa kwa Yesu. Kwa msione tunawashambulia mara maadili, ukafikiria baba huyu ni mbogo, yeye anaona sisi hatuna maana. Tunakaa tunaomba, tunakaa tunakesha, tunawataja mbele za Bwana. Mara nyingine nakaa mpaka saa 7, saa 8 za usiku nawataja kwa Bwana. Inua mbele za Mungu. Na wabeba moyoni, kwa sababu ninyi ndio nguvu zetu. Ninyi ndio nguvu ya kanisa. Mungu amewaleta kama sehemu ya baraka na sehemu ya ujenzi wa nyumba hii. Na imani yenu imeenea kwa watu wengi. Mara nyingine tu tunajikataa ndugu zangu, mara nyingine tu tunajidharau, mara nyingine tu tunajiona hatulingani na wengine. Lakini wacha nikuambie asubuhi ya leo, hata kama wako nje wakuona, wakija wengine hapa wanatumezea. Tuendelee kudhihirisha bidii, tuwatie moyo vijana wetu hawa. Miaka 3 4 mbele watakuwa watu. Mungu atawaimarisha tu wanangu. Ingekuwa mimi ningesema amina. Ingekuwa mimi kijana ningesimama ningesema amina, napokea. Ndio. Fanyeni kazi kwa bidii. Msile mtaji, msile mbegu. Msikimbilie vitu vya kifahari kabla ya muda. Achana na vitu vya kifahari. Mwenzako ana simu ya 500,000, ya 700,000, ya milioni, achana ya bebe. Amefanikiwa. Wewe tembea na kile kidogo kama cha kwangu hii, kitochi chako. Piga simu mwanangu, kama una mke wasiliana naye. Hello baby, kisimu. Hata kama watu wanakucheka, nenda kule nyuma ya zege, nyuma ya ukuta. Hello mama, ugali umeiva. Lakini nyumbani unaleta tofali mbili. Acheke mwenye meno. Fanya kazi. Mungu wa madhabahu haya atabariki kile kidogo ulicho nacho. Siku ya siku na wewe utaingia kwenye orodha ya watu wanaotajwa na kuhesabiwa ya kuwa wewe ni mtu. Maana Mungu wetu hana upendeleo, hapendelei nyuso za watu, lakini Mungu hapendi vi. Omba, njoo kwenye maombi. Kijana mzima umejaa mafuta tumboni, unaogopa kufunga. Funga. Hata ikipita mfuko wa batenzi, tengeneza mazingira. Ombea kamradi. Utashangaa kamradi katatoka. Mungu ataendelea kubariki na utaku. Yesu asifiwe. Zaburi ya 91. Tumalize pale Salmu 91. Zaburi ya 91 mstari wa 14. 91 Salmu 14. Inasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Si useme amina. Nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa kuwa amekaa.
Mwanzo hauna mawazo ya kurudi rudi, unakaza tu kumpenda Bwana, unang'ang'ana kumpenda Yesu. Watu wanakuzomea, unang'ang'ana kumpenda Yesu. Watu wanakutenga, unang'ang'ana tu. Watu wanakuambia hufai, unang'ang'ana tu. Bwana anasema nitakushibisha. Nani kama Yehova? Anasema ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Daudi. Mungu anakuokoa, anakupandisha hadhi. Itatokeaje? Anajua Bwana. Kingoja ngoja sana akutukuze, utachoka. Lakini Mungu aliyekuokoa anasema kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa, lakini nitakutukuza, nitakupandisha. Mungu akiamua kukupandisha hakuna swali. Akiamua kukuinua unainuka tu. Akiamua kukuita na kukupa huduma, hata kama kanisa alikupigii kura, inafika saa unatangazwa tu, unashangaa watu wamekuelekea, mioyo yao imekuandama. Mungu akiamua, na kutia moyo hivi, akiamua kukupa chochote hakuna mtu atazuia. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Amesema hivi, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Asifiwe Yesu. Nani kama Yehova? Ukikaza kumpenda Mungu, baki hapo mwanangu. Nakuambia kitambo Yesu arudi utakuwa umeenda viwango vingine. Ingelikuwa mimi ningesema amina. Ingekuwa mimi ningesema amina. Ningekuwa mzazi ningesema amina wangu. Siku moja Mungu amuinue mtoto wako amweke mahala pa juu. Kama sisi wengine tumekosa, lakini Mungu anaweza akakuinulia mtoto. Si useme amina. Amina. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Wala mimi sitisiti. Kabla Yesu hajarudi, Bwana atawatukuza wengi nikiona kwa macho yangu. Watu wengi watastawishwa na Bwana, watu wengi watabarikiwa, watoto wengi watasoma vema, watu watabarikiwa, wataenda mbali. Wengi wenu mtapata mapromotion ya watoto wenu, watoto wenu watapata marupurupu mazuri na mtaishi maisha ya baraka. Hatutaishi kama zamani. Bwana atatugeuzia historia. Na mwenzako akibarikiwa, jifunze kufurahi, jifunze kumtukuza Mungu kwa baraka za mwenzako. Usiweke uchungu moyoni kwa sababu amekutangulia. Mwambie tuko nyuma yako, tunakufuata. Mwambie tunakushikilia pale juu, usirudi, lakini na wewe utugeukie, utupe mkono, utunyanyue, tukufate. Kwa tegemeana